Bidii. Neno bidii limetajwa sana na wazazi wetu na walimu wetu na viongozi wetu, na pengine hata masikioni linakuwa kama linaboa hivi. Lakini ni nini hasa maana ya bidii? Kwa maana ya kiutendaji, bidii ni ziada, ni pale unapoweka nguvu ya ziada au akili ya ziada kwenye jambo ambalo unalolifanya. Kama wewe ni mkimbiaji, unaenda kilomita 10 kwa siku na unataka kwenda kilomita 11 sasa, hapo umeweka bidii. Kama ni mwanafunzi unasoma labda mpaka saa 4 usiku, saa 5 na unataka leo uende mpaka saa 6 usiku, ukiongeza lisali moja umeweka bidii, ukiongeza masaa mawili umeweka bidii. Kwa hiyo ni vyema tujiulize katika miradi yetu, katika biashara zetu, je, tunaweka bidii? Je, tunaweka ziada? Katika mahusiano yetu, katika familia, sisi ni wanandoa, tunapendana, kuna upendo, kuna ziada katika upendo ule, kuna bidii katika upendo ule. Kama sisi ni waumini, ni watumishi wa Mungu, je, katika kumtumikia Mungu tunaweka bidii, tunaweka ziada? Na kama hujaweka ziada, basi ni wakati wako wa kuweka ziada. Na unapoweka ziada katika maana ya bidii, utakuwa katika mstari mzuri na utakuwa katika chansi kubwa sana ya kufanikiwa katika lile jambo ambalo unalikusudia. Leo naomba niwaage na kitabu changu cha Moyo Mpya. Ni kitabu kina kurasa 218. Asante. Usisahau kusubscribe na kulike ili uendelee kupata vipindi vingine.